Mama, mimi nimekuja kuhusu lile swala letu. Bwana Ndila ameniagiza kwamba nafikiri Ijumaa hii baada ya swala ya Ijumaa tutakuja kumchukua bibi harusi wetu. Kwa hiyo ilikuwa ameniambia niwahi kuja kutoa taarifa kwa sababu nyie tena akina mama.
Ni kweli kabisa.
Aidha mtakuwa na mambo yenu. Akaniambia basi wahi kule katoe taarifa hizi wapate kuelewa kwamba si Ijumaa hii Mungu akitufanyia wepesi.
Ni kweli.
Inshallah Mungu akitufanyia wepesi tutakuwa tuko hapa Ijumaa.
Sawa. Kama sasa hivi hali ya hewa za mvua mvua.
Ndio.
Tukashinda mashambani mkae upate pishana.
Basi mimi nashukuru na furahi kwanza kusikia hivyo kwamba Mungu anatufanyia vitu vinakuwa vyepesi vyepesi, kwa sababu swala la ndoa ni swala la heri bwana.
Ndio. Kweli.
Ni kumuomba Mungu tu atufikishe atufanyie wepesi. Swala lipite salama.
Sawa. Kazi kwenu.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya, karibu.
Haina shida, basi mimi naomba nitoke.
Karibu tunapika.
Naelewa mimi hapa si nyumbani. Basi siku nyingine naweza tukala pia kwa sababu kushakuwa ndo kwetu tena.
Tushaungana kwa ndugu tayari.
Naelewa hilo swala.
Haina shida.
Haya, mimi naomba nitoke.
Karibu.
Haina shida. Mimi naenda.
Haya.
Nasma, mambo poa.
Mbona umesimama babani?
Nilivyokuona unatokea kule kwa mbali, sasa nikusubirie nikusalimie.
Ah, Sadiki, mwenzio mimi nakaribia kuolewa na Andile. Kwa muda si mrefu nitakuwa mke wa mtu.
Ni jambo zuri.
Sawa. Ngoja mimi niwahi, kuna sehemu naenda huko mara moja. Tutaonana siku nyingine. Sawa.
Sawa. Nasma, na zawadi yako.
Ah. Eh, nzuri. Ya kwangu. Asante Sadiki.
Haya Nasma.
Haya, mimi naenda.
Bye. Ah, kwa nini uniangusha moyo? Kwa nini unaniangusha? Wewe ndo sababu, kwa nini uniangusha moyo wangu? Kwa nini usikwambia ukweli bwana? Ah.
Naona twanga.
Natwanga nifanyeje? Na wewe mzee wa kuzurura tu.
Samaki sababu kidogo.
Kinatosha hiki mwanangu. Nasema kuanzia leo wewe ni mwanadamu.
Be mama.
Sawa. Ndiyo mama.
Wewe ni bibi harusi. Hadi kutoka nje. Umeelewa?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Sitakuangusha.
Sawa. Bado wakae ndani.
Wewe vipi? Niambie.
Kaka fresh. Niaje? Mbona kama uko sawa? Shida nini?
Kichwa kinaniuma sana, kichwa kinanisumbua sana kaka.
Unajua masuala ya homa sio ya kuchukulia masiala mwanangu. Wewe ukijisikia kama sivyo unafanya mipango na unaenda matibabu. Sasa sio unakaa tu mwanangu.
Sasa hivi upepo sio.
Oya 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 Masela.
Oya, ni aje?
Yaani kama anapiga kaifanyia ndani nda ili kuiweka ndani.
Yaani ukosei yani.
Kamba.
Niambie.
Inakuwaje? Shwari vipi?
Fresh.
Wewe vipi?
Mambo yanaenda.
Shwari, inakuwaje?
Wewe umekuwa adimu sana siku hizi.
Yaani unajua lile shamba la bondeni kule la marehemu bibi lile? Ah, ise, nampeleka peleka puta lile.
Ah, sawa. Ila nalo lile shamba kubwa sana ni.
Eh, umeona?
Kitambo sana umeanza. Mpaka leo kumbe bado hujamaliza.
Eh, ni kweli afu juzi kati hapa nipo kwa mzee hapa bondeni hapa.
Ah, hapa huyu jirani pale.
Eh, kwa nagonga gonga vibarua vibarua pale nini? Mambo yanaenda. Umeona?
Sema naye mzee ana shamba kubwa sana. Yaani bila kupata nguvu ya msaada pale amalizi, umri mshamtupa huyo.
Eh.
Hataweza kumaliza.
Sasa nikawa nimeombaomba miti niangusha angusha ile, nikawa nimekatakata mkaa pale nini? Fresh. Ndo asubuhi nikawa nimechomoka, nikaenda kucheki yani.
Sawa sawa. Hizo ndo kazi zetu.
Sema unajua nini?
Ehe.
Unajua nimekuja na jambo hapa. Yaani na jambo muhimu kishenzi yani.
Habari gani hizo? Hebu tupe michapo basi. Unajua kijiwe kikavu hichi.
Unajua hizi issue za kukaa kaa hizi peke yako peke yako zinakuwa yani sio issue yani.
Hiyo kawaida yani.
Umeona? Kwa hiyo hapa karibu hapa namchukua yule mtoto Nasma.
Usiniambie bwana.
Eh, namchukua jumla yani.
Unajua hiyo siku pata kwa patoshi hapo.
Yaani namchukua mazima, yani yule namchukua mazima.
Hapo lazima pachimbike bwana. Eh?
Si unajua yule mtoto yani hapa
Watu wengine kama wapumbavu vile hawana kazi za kufanya.
Oya! Moja bila hiyo uchomoi hiyo. Achomoi dogo.
Inakuwaje kwani? Mbona sielewi mimi?
Anamweza.
Eh?
Si mtoto mdogo bwana, wazazi wake wenyewe wamekuja tu hapa kijijini. Unafikiri?
Mume wangu. Sijapendeza?
Hizi kanga umepata wapi?
Ah. Alinipa Sadiki.
Kwa Sadiki?
Mm. Ndila mume wangu. Ndila.
Wana matata acha kulalamika.
Wewe hapo wewe.
Wana matata acha kulalamika. Mwendo ndila mnakunywa bia, mnakunywa wanzuki. Hii sanga sanga yote wanajua kama ndila.
Wewe hii ya kwako.
Wewe boss lady.
Mwendo wa kuslide.
Wapi boss lady? Una slide. Una slide.
Wewe nini wewe? Wewe
Boss lady nani?
Sikia.
boss lady huyo.
Naona kama maono.
Hivyo hivyo.
Upendi boss lady.
Ulipo wewe. Ulipo wewe.
Alafu wewe shida, una shida sana.
Nani anaharibu hapa kasheshe?
Anavuruga mambo shida.
Wewe ni aibu mambo. Wewe nini bwana unamwaga pombe mwanangu? Wewe unamwaga pombe hapo sasa unakuwa wewe.
Vida kala vida vida kilombe.
Ila wewe kalewa.
Maisha kwa
No.
Sanga sanga. Wote wanajua mimi.
Wewe ndo boss lady. Nakujua wewe ndo leo nimekuona lakini leo kofia yako nitakupenda.
Unaipenda?
Nataka unielewe.
Mimi sio ya kuelewa
Wewe
Mimi ndio yule baba yako.
Wewe sikiliza sasa, ndio unajua kama mimi na mimi boss vile vile kwa
Boss
Hizi. Kigani naweza kupenda. Eh, mimi
Anaweza kufanya vitu kama hivyo ni
sasa pia naongeza. Wewe tuzungane wewe nini wewe mwanangu
Shida.
Nikausha umesikia? Sasa
Hakika la kufanya bado sijaliona, nikaona leo bora nikuite. Ukija kwangu moyo wangu ukadunda, nizio naumia, eleva ninaumia. Nasma, sikia hii. Vila kala vila isipitali lombe, maisha kwa maisha ya binadamu. Nakupenda sana Waiti, wewe ndo mke wangu Waiti. Nakupenda sana Waiti, wewe ndo. Unajua, kwambie kitu kimoja mwanangu. Muda mwingine kutoka wananichukulia mimi kama fala. Yaani wananiona kama nipo nipo. Mwanamke gani wewe? Yaani inafikia wakati unaongwa kanga. Unaonga kanga, unaonga kanga na wala yako unakuja kwangu. Hivi kweli humu kuna kitu? Bure yeye. Yaani unaweza kuchukua kanga kwa wala yako ukaja kuvaa kwangu mimi. Dila. Wewe unanijua vizuri? Eh? Hii sanga sanga wote wanajua mimi kama nani. Babu yangu mimi hapa alikuwa anatisha. Mimi kwetu tumezaliwa watatu. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo nikajua jina la babu yangu ni Ndila. Unaonekana utakuwa hujafundwa kwenu. Hujachezwa.
Ndila mimi sijafundwa.
Eh, utakuwa hujachezwa mwanamke gani? Pika hujui. Mapenzi hujui, huna. Wewe mwanamke.
Sawa, ngoja nikuache.
Na sio kosa la wazazi wako. Sio kosa lako. Mimi sijali. Naona kama maono teikumbe ndivyo alivyo.
Mume wangu,
Unasemaje?
mbona unaondoka hujasalimiana?
Sina shida ya salamu yako. Kama kunisalimia utanisalimia watoto wa dada yangu. Kuna Kanjunja, Lei, Ivan, Alidi. Sawa?
Sawa, ila huko unakokwenda ukipata chochote usisahau kuniletea, maana mimi tangu jana sijala.
Utakuwa uchovu tu.
Au umeshinda shamba jana?
Huyo ndiye atanikubali mimi niende shamba mama?
Eh. Aha. Ndila jambo.
Haizi. Ah, jambo.
Mm. Haya, subiri kwanza hapo.
Mama leo kukuba kuba vipaka.
Ndio jambo sogeza. Ah, mwanangu tuishi.
Mama mimi siwezi.
Kwa nini?
Wewe kula tu.
Eh, wewe naye. Au umeweza kula ua kweli?
Hata hivi mama ngoja. Wala alafu mama ngoja tu mimi nikuache, ngoja niende kwangu kwanza.
Mbona haraka haraka hivyo?
Mama si nimekwambia lakini najisikia vibaya.
Ah.
Wewe kula tu mamangu, mimi hapa kwetu.
Sasa mkwe huko. Ni ugali wangu mwenyewe ndio shamba.
Haya, mama baadaye.
Ah, karibu.
Oh, Nasma. Mambo.
Poa, Sadiki mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Mimi mzima.
Umetoka wapi kwani? Sasa hivi.
Nimetokea kwa mama.
Mbona sio kawaida? Kuna uzima kweli huko?
Uko wazima.
Niambie labda kutakuwa kuna hapa kuna jambo limetokea, mbona sikunaona huko sawa.
Hamna tatizo lolote Sadiki. Na kama kulikuwa kuna tatizo ningekwambia.
Haya, iwai ndoa yako Nasma. Nasma. Sawa.
Unatoka wapi?
Nimetoka kwa mama.
Umemwaga nani?
Sasa mume wangu mwenyewe unajua kabisa asubuhi hapa tumeondoka hatuna maelewano.
Ah, kwa hiyo tunalipiziana kisasi, ndio manake?
Hapana, sio.
Alafu sikiliza wewe. Sawa eh? Ili sanga sanga wote wanajua kama mimi ndila nani. Umesikia? Sote mambo.
Mume wangu jamani, sasa mimi nimekosea wapi jamani? Mume wangu utaniua. Mume wangu unaniua. Mume wangu unaniua, mimi nimekosea nini? Mume wangu nisamehe. Nisamehe, nakufa. Nakufa. Mume wangu nakufa.
Wewe. Nasma. Ah, ubaya huo. Eh? Nimekuona tokea kule.
Pia kuona rafiki yangu.
Nikasema bwana, ah, yule si Nasma yule. Mambo.
Poa mzima?
Safi Nasma. Sasa asubuhi wapi tena mamangu?
Ah, nimetokea clinic.
Eh? Ina maana tayari? We.
Umeanza.
Amna. Nilikuwa naenda huku chini kukata mianzi, kuna mtu amenipa kazi ya kumzungushia ua lake la choo limebomoka. Kwa hiyo nikasema ngoja nikusalimie hapa.
Basi sawa, ngoja mimi niende nyumbani maana nimechoka. Unajua tena.
Haya bwana Nasma.
Haya, bye.
Haya tujiandae vinevi tulete vya mjomba Nasma. Haya bwana. Eh bwana. Haya. Haya msalimie bwana.
Haya.
Haya.
Wewe shoga yangu sijui. Nielewe kwambie. Wewe fungua hii hapa. Ewe shemeji yangu. Fungua hiyo baba. Fungulie, mfungulie shemeji. Ah ah.
Shoga yangu, katika siku umenikera leo. Nimekuambia tuje mapema kitu tumekuja kujianika hapa kama tumeanika mpunga. Na mbona leo una nini mtu kuongea?
Nimechoka kuongea na mtu. Mtu unaongea hata kusikiliza. Salamu.
Hey, jamani dunia hii kijijini hapa kuna mambo. Yeye anakuambia mtoto mdogo kupeleka kwenye majukumu makubwa sio yaweza. Baada ya ukiana kazi anafanyia kula tunakula wengine. Hey.
Halo.
Halo. Michinusukaga nda fenesi. Watu wengine kijijini na kujifunya kwa mpata kumbe mpatikana. Kazi anafanyia hapo tunakula kirahisi. Kitu pambe. Anajiona ke?
Anajiona mzuri kama keki.
Kumbe anakunya
Ana.
muogo. Shoga yangu, nikuulize swali. Dakika mbili umesikia harufu gani?
Nimesikia kama harufu ya uvundo hivi fulani.
Umeona eh? Mavi si mavi, nakwambia harufu mbaya, nakwambia watu wamepelekwa lakini kuchamba hata hajui. No. Tu. Anitete maji mimi mtoto. Queen wa nani wa kijijini hapa Zuena. Mie jamani Zuena. Shidogo. Mashoga yako tumemsuuza.
Ndio inamuuma.
Umeona? Umeona eh? Tuondokee shoga yangu.
Leo vizuri. Mume wangu leo nimeenda kisimani. Nimekutana na ule Zuena na ule Makalenge yule jirani yake. Wamenicheka. Huyo Zuena kanifumbia mafumbo mpaka mimi nahisi yule kuna kitu kitakuwa kinaendelea kati yako wewe na yeye.
Wewe.
Niachie bwana huyu vipi?
Wewe. Hebu subiri kwanza wewe. Wewe mbona kwa ajabu, wewe unamjua wewe? Eh? Wewe kuna mmoja?
Mume wangu niachie.
Hebu subiri kwanza. Wewe babu.
Mume wangu niachie.
Ha?
Mume wangu ushaanza kufanya
Wewe. Wewe unamjua huyu? Unamjua huyu? Eh? Nakuuliza unamjua huyu wewe?
Haya, kulikoni?
Mama, mimi nimechoka mama.
Umechoka nini tena?
Mama Ndila amenipiga. Ndila amenipiga mama.
Amekupiga?
Mama, mimi nimechoka bwana nyumbani.
Hey. Tatizo nini?
Nimemfumania mama na mwanamke mwingine ananipiga mimi. Mama Ndila ananipiga mimi. Mangapi mimi namvumilia mama. Ila kwa hili hapana mama.
Sikiliza mwanangu kwambie.
Mimi bora tu nirudi nyumbani.
Sikiliza mwanangu kwambie. Huo ndio ukubwa. Sawa eh? Alafu hiyo ndio ilivyo. Sasa ukipigwa kidogo tu mwanangu unalia hivyo kweli?
Hapana mama. Ndila ananifanyia vitu vingi mama.
Basi nyamaza.
Mama, mimi bora tu nirudi nyumbani.
Nyamaza mwanangu usilie.
Hapana mama. Mama hapana.
Hapa hurudi. Sawa eh? Hapa nyumbani hurudi.
Mama, mimi navumilia mengi mamangu.
Vumilia mwanangu. Mbona nimevumilia kwa baba yako?
Kwa nini mimi ananifanyia hivi Ndila? Mbona mimi sija kuonyesha hata siku moja anakuja ananipiga.
Sikia nikwambie. Mimi mwenyewe baba yako pale ndio miko. Maisha ni hayo hayo. Alikuwa ananipiga, analala nje. Mbona nikae mpaka hivi leo? Mpaka Mungu kamchukua nikabakia peke yangu. Kwa nini usivumilie mwanangu?
Bora hata babangu angekuwepo mama.
Usiseme hivyo mwanangu.
Bora hata babangu angekuwepo mama.
Usiseme hivyo. Basi usiseme hivyo. Umesikia?
Mama hapana.
Nyamaza mwanangu. Wewe urudi kwa mume wako. Kaambia wakubwa mkae mlizungumze hili swala, sawa? Umenielewa?
Mama, nimekuelewa.
Aenda kwa mume wako. Na unyamaze, nyamaza.
Jua linapochomoza tofauti na linapozama, na jua likizama kiza hujongea, na kwenye kiza Mungu huleta nyota na mwezi. Maana yake ni jua linapotoka vionekane vya mchana vinavyomea, na kiza linapojongea vionekane vya usiku vinavyopamba dunia. Nikuulize kitu Nasma, hivi kweli wewe umekubali kuteseka, kudharaulika, kunyanyaswa? Nasma, wewe ni mwanamke mzuri, wewe ni mwanamke shupavu, wewe ni mwanamke hodari, wewe ni mwanamke mkakamavu, jasiri. Unakubali kuteseka, kupigwa, unakubali kuishi na mwanaume mlevi, hajui thamani yako. Nasma, sasa ushauri wangu, kwa nini usidai talaka Nasma?
Maana ya ule msemo unaosema msujudie kafiri upate mtaji wako bado uko kwenye kichwa chako.
Sadiki, nimekwambia siwezi kumdai talaka, bado nampenda. Kwa nini hutaki kunielewa?
Basi basi, tusigombane. Basi tu
Shoga yetu vipi?
Ah, hapa salama tu, sijui uko mlipotoka.
Ah, mashemeji ya jambo.
Ah, jambo, sijui watoto.
Ah, jambo tunashukuru.
Watoto wa jambo bwana, huko kwema. Yaani hapa sisi tulipokuja. Chukue hizo hela, tuondoke tumpelekee mlei.
Ah, hizo hela zishatimia, zipo humo ndani. Hapo kuzitoa tu apelekewe. Maana ule
Basi
Hebu jamani, tufanyeni haraka maana nyumbani kwangu nina kazi.
Ah, basi haina shida. Ngoja nikazichukue.
haya.
Mwana mwenyewe wa moto hatari.
Naona mmenyongea nyongea.
Ah, toka na maji ya kunywa kwanza.
Jana Jamila.
Sasa kwa usingizi mrefu tulolala.
Kisa vipi? Sasa unajua. Yaani nimesikia tu wanapigana. Tena unajua mimi nilipokuwa nini nikawa nasikiliza nisikia tu wanapigana.
Wana ulali.
Ah, vipi sasa kwa mfano?
Jamani.
Vipi mbona tukuelewi?
Nisikilizeni, naomba nimsikilize. Mimi hizo hela na uhakika kabisa hizo hela mimi niliziweka ndani. Itakuwa mume wangu amechukua. Kwa hiyo nilikuwa naomba.
Nasma umeanza babaifu wako. Huo babaifu ujue.
Ah ah.
Tena huo babaifu mkubwa. Hivi tunamwambia nini mwenyewe saizi anataka hela zake, unatuambia hela sijui uzioni. Una uzioni vipi wakati hela umeweka ndani kwako?
Ah ah, hizo hela mimi nina uhakika, nisikizeni, mimi nina uhakika hizo hela mimi nimeweka ndani na hizi hela atakuwa amechukua mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu akirudi tu nitaongea naye, hizo hela mimi nitazitoa.
We, sisi mume wako tumjui. Hatumjui mume wako, hatumjui shangazi yako.
Sisi tunakujua wewe.
Tunakujua wewe. Kwa hiyo sisi tunachokitaka tunataka hela. Yaani sisi hapa
Na kwa nini kwanza mpe mumeo? Kwa nini mpe mumeo? Umekuwaje?
Sijampa hizo hela jamani, naombeni mnielewe. Kwa nini hamtaki kunielewa? Hizo hela mimi sijampa, amechukua, niliziweka ndani. Na
Uliziweka wapi mpaka mume wako kaziona?
sikiliza Nasma, umempa mumeo hujampa, sisi tunaondoka hapa.
Hey. Tukirudi.
Tukirudi tunahitaji hela. Sasa wewe sikitika kama unataka msiba shangazi yako.
Tena tuchanganye kabisa. Yaani.
Mpaka asubuhi kumekucha, kila kitu itakuwa sawa, kila kitu kinakuwa sawa. Sio tu hela ninayo mimi, ila wewe unajua hii sanga sanga nzima najua mimi nani. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi sio mtu wa masiara masiara, mimi sio mtu wa masiara. Mimi hapa kwetu, yani wewe unaona hapa hapa kwenyewe hapa hapo wote wanajua kabisa wao sawa, sio kula kunywa, naona kunywa mpaka asubuhi. Sawa sasa, chochote kile unachotaka wewe niambie, niambie mimi ndio nataka hiki, nataka hiki, kila kitu kinakuwa Dagala vida vida lilombe. Maisha kwa maisha ndo ya wanadamu. Kakago, sipendi maneno wala sitaki utani. Nakupenda sana Waiti, we ndo mke wangu Waiti. Nakupenda sana Waiti, we ndo mke wangu Waiti. Aisha eh. Naona kama maono ze kumbe o ndivyo alivyo. Ona zeza maono kumbe o ndivyo alivyo. Ona kama mao. Habari zako?
Nzuri. Mume wangu, unaweza ukaniambia hizi hela ulizochukua ndio umepeleka wapi? Hizi hela ni za mchezo, sio za kwangu.
Kwanza naye unamshikia kiuno, alafu mimi nimekuwa choo king of sanga sanga, mimi Ndila sanga sanga nzima wanajua nimekuwa choo, nimekuwa mwizi sasa hivi. Anda kaki, anda kaki, anda kaki, ze anda kaki.
Mume wangu, mbona unanipiga lakini jamani?
Nimekuwa choo, mimi nimekuwa mwizi, ndio?
Hapana.
Wewe nimekuwa choo. Utanitambua wewe. Utanitambua kama mimi. Wangu nakufanya ushenzi hapa. Wewe kama unapenda wanaume sasa mimi ndo nakufanya ushenzi sasa. Unajua kama mimi na wewe chizi. Wewe Nasma. Wewe Nasma. Nasma. Nasma mke wangu. Nasma mama. Nasma. Nasma! Nasma! Nasma. Nasma! Nasma! Nasma mke wangu. Mimi Ndila Nasma. Nasma. Nasma! Nasma! Nasma!